Yes, kama kawaida I say Gawaza hapa, naongea Mohamed Gawaza kama unavyoona hapo Gawaza Entrepreneurship Group. Mawasiliano yangu, namba zangu ziwapo 0684863138 0718567689. Tunafundisha mambo mengi mengi kabisa kuhusu ujasiriamali, hususan jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani kama vile sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za vipande, jinsi ya kutengeneza hand wash, multipurpose soap, shampoo na kadhalika. Vile vile kuna kitabu hiki hapa kipya kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu, kinauzwa kwa shilingi 7,000 kwa njia soft copy. Kwa hiyo kama umependa, njoo ungana na mimi. I say leo hii tunataka kutengeneza sabuni za unga, lakini kabla ya kuingia moja kwa moja katika darasa letu, kwanza kabisa ni kufahamishe kunako kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Vile vile namba zangu za simu zinapatikana upande wa kushoto kwa juu hapo, na upande wa kulia huko kuna logo yetu. Unapoona Gawaza basi ujue mzee mzima hapo Mohamed Gawaza ndio anayefanya hivi vitu vikubwa kabisa. Katika utengenezaji wa sabuni za unga kuna vifaa vingi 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 kabisa. Hapo hivi unavyoviona leo ni vifaa ambavyo nataka tutengeneze kilo 5 tu ya sabuni yetu ya unga. Ya kwanza hii hapa inaitwa sulfonic acid. Sulfonic acid ni malighafi muhimu sana katika utengenezaji wa sabuni ya unga, vile vile sabuni za maji hainusuliki, sabuni za magadi wengine wanatumia hii, sabuni za vipande wengine wanatumia, hand wash wanatumia, shampoo wanatumia. Kwa hiyo ni very very important na kazi yake ni kuunda povu katika any type of sabuni. So hicho cha kwanza, na cha pili kuna hiki hapa, hii inaitwa optical brighter. Optical brighter nadhani neno bright ni neno kung'aa. Kwa hiyo ili sabuni yetu hiyo na mng'ao ije kutokea sabuni na ng'aa inawakawaka, lazima tutumie kitu ambacho kinaitwa optical brighter. Zipo za rangi nyingi sana, kuna njano, kuna blue, so unaweza kuchagua aina yote unayotaka. Na nyingine kuna hii hapa, hii inafahamika kwa jina la Nansa. Nansa not sio Nansa, ni sodium silicate. Sodium silicate kazi yake ni kukausha maji ambayo mwanzo kabisa uliyaweka katika chombo chako kabla ya kuweka sulfonic acid, kwa sababu sabuni ya unga ina formula nyingi. Wengine wanaanza maji, wanaanza sulfonic. Sasa mimi nikianzaga maji then natia sulfonic acid. Kwa hiyo ili maji yale ya mwanzo kabisa kama yalizidi au ni yakauke mapema, lazima nitumie sodium metasilicate kwa ajili ya kukausha yale maji. Na vile vile kuna kifaa kingine ambacho kinawezekana kikatumika sana, hydrogen peroxide. Watu wengi sana wanaambiwa kuna kitu kinaitwa hydrogen peroxide kinasaidia kuboost sabuni. Mimi kile sitaki, yani sitaki kugusia kabisa katika sabuni zangu za leo, kwa sababu uwezo wa kuboost sabuni mpaka kufikia mara mbili yake ni uwezo mdogo sana, haifanyi kazi hiyo. Kwa maana hiyo leo sita kuitumia hapa katika utengenezaji wa sabuni yangu. Then tunatumia kitu kingine hiki hapa, hii inaitwa Nansa. Nansa ina support pia vile ina support sabuni, na licha tu ya kusupport sabuni vile vile inatoa zile chembe chembe nye za blue blue ambazo unakuta zinatokea katika sabuni yako, labda zingine inakuwa za njano, zinakuwa za kiasi fulani vile, na tunatumia hii hapa inaitwa Nansa, wengine wanaita Nansa. Kwa hiyo ni pronunciation tu jinsi gani ya mtu anavyotamka. Kwa hiyo unaweza kutamka Nansa ukatamka Nansa na ukamaanisha kitu kimoja. Sawa sawa hata mtu ambaye anasema labsa akimaanisha sulfonic acid, au sawa sawa tuna mtu anayesema ungarol akimaanisha slash. Na kingine kinaitwa soda ash light. Soda ash light bwana ni kifaa muhimu sana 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 sana, kwa sababu ndio kibebeo chetu cha sabuni yetu ya unga. Wengine wanatumia sodium carbonate, sodium sulfate, lakini mimi leo hii natumia soda ash light katika utengenezaji wa sabuni ya unga, na bila kutumia hizo zingine ambazo nimeziacha. Na sabuni yangu utaona mwenyewe itakavyokuwa, itatimia kabisa. Hii video itakuwa na pande mbili, means kwamba itakuwa na part 1 na vile vile itakuwa na part 2. Kwa hiyo part 1 nitataja tu vifaa ambavyo vinahusika moja kwa moja, hiyo pia ni soda ash, na part 2 nitakuja kugusia kitu ambacho kinasema ni practical, really practical, jinsi gani ya kutengeneza moja kwa moja sabuni ya unga. Basi baki na mimi katika namba 2 utakuja kufahamu kipi kinatumika katika utengenezaji wetu wa sabuni ya unga na vile vile jinsi ya kufanya katika utengenezaji wa sabuni ya unga. I said katika kuendeleza kutaja vifaa, hii hapa inaitwa perfume. Zipo za aina nyingi, kuna lavender, kuna rose, kuna pineapple, kuna apple. Sasa chagua yoyote ambayo unaona unaitaka. Sisi leo tulinunua aina ya Yomo. Vile vile kuna hii hapa ndio ile ile inaitwa soda ash light na kadhalika. Kwa hiyo jamani, itaendelea, usisahau kusubscribe, ni follow Instagram.